Mjambo, amjambo wapendwa wote wa Winnipeg Swahili TV mnayetufata mahali pote ulimwenguni mzima. Ya mbele ya yote tutakuomba ushare, partage na wenzako nao wapate kupata mafundisho hii ili pia nawe ipate kuwajenga. Tunashukuru Mungu kwa kufika tena siku ya leo, siku nzuri, siku ya baraka, siku ambayo tutasikia kutoka Mungu, siku ambayo tutasikia Mungu anasema nini tena kwa ajili ya maisha yetu. Ninaamini siku ya leo utabarikiwa. Ninaamini siku ya leo utaona kitu tena kipya kwa maisha yako ambacho kitakusaidia tena kufanya hatua ingine mpya, hatua ingine ya maisha mazuri ama ya maisha yetu ya kiroho. Ndiyo nitaanza kwa kujitambulisha. Acha kwanza tuanze kwa maombi, tuombe. Bwana Mungu, tunasema asante kwa siku ya leo, kwa kutupea siku mzuri. Tunashukuru Bwana kwa sababu leo umetupea tena nafasi ya kusimama mbele ya TV ama mbele ya watu wako wanaotufuata mahali pote ulimwenguni mzima, ili tuwapatie neno ambalo umetia ndani mwetu, ili nalo ile neno lipate kuwasaidia kama kisimetusaidia Bwana. Tunashukuru kuwa pamoja nasi na mkono wako kuwa pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asanteni, asanteni. Kwa majina ninaitwa Rajabu Mubulu Heritier, nimeoa, nina mke mmoja, nina watoto 7. Tunaanza chapter yetu ya kwanza na ni mafundisho, nina repeat, ni mafundisho. Ni kusema verses zinaweza kuwa nyingi, sio mahubiri, ni mafundisho, ili tuangalie sababu gani njo inatuma Mkristu ama mwanadamu ashindwe kuweza maishani mwake. Na Mungu alituumba ili tuweze. Ndio maana alisema mutaitawala dunia. Sasa hatuitawali dunia, tukaleta mpaka verse ndani ya Apocalypse ya kusema Yesu ametukomboa na kutufanya kuwa ufalme ili tuitawale dunia, lakini dunia yenyewe tuitawale. Ukisoma tena Mwanzo, Biblia inasema tumuumbe mtu ili aitawale samaki, kila kitu kilicho ndani ya dunia. Tukasoma tena ndani ya Psalm. Gisi Psalm inatuambia kwamba qui est l'homme? Daudi iko nasema mwanadamu ni nani? Nikiangalia viumbe vyote vya Mungu aliumba, huyu mwanadamu ni nani ili Mungu ajipee muda mwingi kwa kusumbuka juu ya mwanadamu, ili ajipee muda mwingi kumubariki ama kufikiria juu ya mwanadamu. Na Biblia inasema Mungu alitia viumbe vyake vyote chini ya miguu ya mwanadamu. Lakini japokuwa vile zote vesi tunakuta kama mwanadamu bado anashindwa, na tunasema tuna Mungu, na tunasema Mungu anaweza yote. Si peke tunasema Mungu ni mkuu juu ya yote, lakini tunashindwa. Why? Nikasema kuna shida. Kuna shida. Tukaleta pointi mingi, labda umeshaenda mamaombi na mamaombi nyingi, umeshaombewa, ushapakaliwa mafuta za upako ya malevo tofauti, lakini bado unashindwa, bado haujaweza, bado tatizo lako halitoki. Kama ni makanisa umeshabadilisha, kama ni chumba za maombi umeshabadilisha, kama ni mamafuta umeshapakwa nyingi, lakini shida inabaki hapo. Nikasema no, kuna tatizo. Why? Kwani Mungu inabidi aje juu asikie? Biblia inasema mkono wake si mfupi na sikio lake si nzito ili asikie na ili mkono itubariki. Kwa nini mtu mwenye mkono wake si mfupi ili tubarikiwe? Masikio yake si mazito ili tusikie, lakini sasa atubarikiwi kwa nini? Hombi tunaomba, tumeshafanya maombi za 40 jours, za 30 jours, za 7 jours, majene priere, kuomba ya milimani, mabondeni, wapi, lakini vitu vinabaki hivyo hivyo. Nikasema kuna shida ndugu yangu.
Na ndio maana sasa leo tumeanza chapter ya kwanza ama chapitre 1 ya kuanza kutatua shida moja baada ya shida nyingine. Na ndiyo maana kichwa yetu ya neno leo inasema kichwa ndogo, kwa sababu kichwa yetu kubwa nasema ni vigumu kwa mwanadamu kushindwa. Lakini kichwa yetu neno ya ndogo yenye tutazungumzia leo inasema ya kwamba Mungu yuko tayari kukuongelesha ama kuzungumza na wewe ama kuongea na wewe. Mungu yuko tayari. Kwa nini tumesema tuanze na Mungu yuko tayari? Kwa sababu hitaji zako, ile maombi, business zako haziendi, unataka uolewe, unataka uzae hauzai, mimba hakuna kuja, magonjwa hakuna kuja, tension, sida haviishi kwa mwili, na unaomba kila wakati. Na unaomba nini? Unaomba Mungu akusaidie ili hiyo magonjwa itoke. Sasa ni kusema cha muhimu ni kukuconnect na huyo Mungu, kwa sababu hiyo ndio unahitaji ili kuomba. Kama unaomba uko unataka Mungu afanye kitu, ni kusema mwenye unahitaji sana kwa maisha yako ni Mungu. Ni yule ndio unahitaji, ni yeye ndio anajibu, ni yeye ndio anaweza kukutuliza moyo. Sasa tunakuja hapa kwa pamoja tukuoneshe namna gani ambayo unaweza zungumuza na Mungu ambaye ni baba yako. Jinsi gani unaweza zungumza naye? Kwa sababu ni yeye peke yake ndiyo anaweza jibu mahitaji yake. Mahitaji yako ni yeye peke yake ndio iko na funguo ya maisha yako. Hakuna watu wawili wako na funguo ya maisha yako isipokuwa Mungu peke yake. Na yule Mungu peke yake ambaye iko na funguo ya maisha yako, na ndio yule tunakia kuonesha haje unaweza ongea na Mungu ambaye iko na funguo ya maisha yako. Kwa sababu ukijua kuongea na Mungu ambaye ndio jibu kamili, hautahangaika tena. Hapo utaanza jua sasa nianze tembea aje ili twende. Na ndio maana chapter hii ndio ya kwanza, na katika chapitre zote ama chapter zote tutawahi zungumuza kwa hii mafundisho. Hii kuzungumuza na Mungu itakuwa ni pointi kubwa sana. Ndio itaenda na maana itaenda na jiongeza ongeza, itaenda na jiongeza, itaenda na jiongeza. Utafika gisi Mungu ana mtu anazungumza kana roho yake, gisi mtu anaweza zungumza na roho ya mwingine. Ndio maana Yesu alikuwa anasema mko naongea nini? Kwa nini mko na mawazo mabaya? Maana Yesu alikuwa anasikia wewe wanaongea. Tutafika kule na utakuwa sikia wewe mtu mwingine iko naongea. Na unamwambia si uko naongea hivi ndani ya roho yako. Na anakuambia umejua aje? Yeah, iko ndani ya mafundisho, it's very simple. Fata neno utaona. Tunaanza na Yohane. Tunasoma Yohane 7 mstari wake wa 30 na ama 37 ku 39, 37 ku 39. Yohane inasema hivi, Yohane 7:37. 37 inasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminiaye mimi, kama vile maandiko yanavyosema, yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. 39 nasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminiao watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa ajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kichwa yetu ya neno nasema Mungu yuko tayari. Mungu ndiye yuko tayari. Mpendo, napenda nikuambia kwamba Mungu ndiye yuko tayari. Mungu anakuwa mbele ya tayari juu ya kuzungumza na wewe. Si kusema Mungu yuko busy kama gisi tunafikiriaka, Mungu yuko na vitu mingi, yuko na mambo mingi. Mungu yuko tayari. Maana yake mwenye anamkosea Mungu ni wewe. Lakini kwa upande wake yeye iko tayari kuzungumza na wewe. Na ndio hapa Yesu anatuonesha kwamba Yesu alisimama mbele ya watu akaambia, yo wote aliye na kiu aje kwangu atapata maji ya uzima. Aha, ni kusema maji ya uzima. Biblia inatuambia hapa hiyo maji alikuwa anasema ni Roho Mtakatifu ambaye alikuwa bado angali ndani ya Kristo, na ingebidi tumupate after Kristo kutukuzwa. Na anatuambia wote alio na kiu. Ni kusema ya kwamba Mungu kenye anataka kitu ya kwanza kwa maisha yako ndugu yangu, uwe na kiu. Eske uko na kiu ya neno la Mungu?
Eske uko na kiu kweli uongee na Mungu? Mungu ana condition ingine, condition tu moja iko nayo, kwa sababu alimaliza kazi yote msalabani, aliteswa kwa ajili yako, kwa vidonda vyake wewe umepona. Hauna haki ya kugonjwa tena. Unajua ile tutafika wakati wa ujao, tutafika hapo, utaona kama hauna haki yoyote ya kugonjwa. Hauna, unagonjwa juu ya ujinga. Utaona kama hauna haki ya kugonjwa, hauna haki ya kuteseka, unateseka juu ya ujinga. Lakini ametuambia condition moja, na hii condition iko kwa kila kitu utakachotafuta mu maisha yako ya Ukristo. Unachotafuta kitu fulani kwa Mungu, Mungu anataka kitu moja. Uko na hamu? Una kiu? Si kusema tu nataka nizungumze na Mungu. Kiu haikuwaki hapa. Kiu inatoka ndani ndio naenda. Niko na haja. Unaona ukikuwa na haja ya kusema niko na haja nipate kazi, utaanza tafuta kazi. Utazunguruka huku na maofisi, huku na maofisi, huku natafuta, juu uko na haja. Ni kusema kuna msukumo fulani ndio unasukuma wewe. Sasa Mungu naye anakuambia uwe na kiu, uwe na haja, uwe na hamu ya kumsikia. Yeye yuko tayari. Anasema yeye yuko tayari sana kukupea Roho Mtakatifu ama kupokea maji ya uzima ambaye ni Roho. Mungu Kenya anataka kwanza ni uwe tayari. Ndio ile Mungu anataka. Mungu yuko tayari. Mungu anataka tuzungumze naye. Acha tusome kidogo katika Luka. Acha tusome kitabu chetu cha katika kitabu cha Luka. Tunasoma Luka 11:11 mpaka 13. 11 nasema hivi Luka: maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni ni zaidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao, hao wenye kiu. Bwana Yesu asifiwe. Wote wenye kumuomba, wote, Biblia inasema kama sisi hatuwezi taka vitu vibaya kwa watoto wetu, mara ngapi sasa sisi kama sisi wenye tuko wachafu, sisi wenye tunaweza kosa hapa na pale, hatuwezi fikiria mabaya juu ya watoto wetu. Mara ngapi sasa, mara ngapi kwa Mungu? Ni kusema tunaona kwa upande wa Mungu kuna utayari. Mungu yuko tayari kuzungumza na sisi. Mungu yuko tayari kutumika na sisi. Wenye hawako tayari kusikia sauti ya Mungu ni sisi. Na tutaona hapo chini haja ndio hatuko tayari. Sisi ndio hatuko tayari kuzungumza na Kristo, lakini Kristo mwenyewe yuko tayari kuzungumza na sisi. Mungu mwenyewe yuko tayari kuzungumza na sisi. Ndio maana anatuonesha verse nyingi. Acha nikupatie ingine verse hapa usikie hiyo. Twende Ufunuo, Apocalypse, ndio usikione kama Mungu kwanza yuko tayari. Tunaonyesha utayari wa Mungu ya kwamba yuko tayari yeye. Ni sisi sasa tuone upande wetu. Sasa nilikuambia shida haziko upande wa Mungu. Mafundisho yote utafundisha utakuwa na shida iko tu upande wa mwanadamu. Hapa Mungu anaonyesha iko tayari yeye, muongee naye, lakini shida ni upande wetu. Sasa tutakorije shida leo. Leo tunakia korije shida kuongea na Mungu. Juu ukianza ongea na Mungu, njoo unaendea ku maombi. Njoo unaendea kama profeta bakia kupatia banabii bakia kuletea unabii. Si unaenda juu sikie be Mungu anasema. Sasa ule Mungu unaendea wa nabii, leo tunataka wewe njoo uzungumze naye. Ujisantiri kuwa aleze. Juu ni baba yako, sio baba wa nabii tu, sio baba wa pasta tu, sio baba wa mwinjilisti tu. No, ni baba yetu sote. Ndio maana tunamuita baba yetu uliye mbinguni. Ni baba yetu. Tusome Ufunuo 3:20 nasema. 20 nasema hivi: tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Amen. Kristo anatuambia, Mungu anatuambia kwamba naye anasimama mlangoni. Mungu anakuwaka tayari, iko pale. Ukisikia sauti yake na unafungua mlango, atakuja, mutadine naye, mutakula naye, mutakula. Hawezi kula na mtu kama uzungumzi na mtu. Ufunuo kwa wenye wako ni Ufunuo 3 mstari wa 20. Hawezi kula na Mungu wakati azungumzi naye.
Uko na mtu nakula naye na uzungumzi naye, kweli vinawezekana jamani? Ni kusema kuna access ya kuongea na Mungu, kuna access ya kuzungumza na Mungu. Kitu ke mimi nitakuomba tu mpendwa, ni kwamba ujue Mungu yuko tayari, anakuambia yeye anagonga. Haiko wewe ndio unamgonga Mungu, oh Mungu niko namtafuta, niko anakuambia mimi ninagonga mlangoni. Ukisikia sauti yangu, ukisikia kugonga kwangu, nina ring belt, ukisikia tu na umenifungulia, mimi nitakuja, nitaikaa na wewe. Tutakula pamoja, tutazungumza pamoja, tutafanya vitu vingi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu yuko tayari. Mungu anataka sana kuzungumza na sisi. Mungu anataka sana tuongee. Ile ndio kwanza kitu nataka utie kwa akili yako. Kama ulikuwa nafikiria kwamba Mungu hatusikiaki, oh, juu tuko Mungu hana probleme pale. Unajua please unamsikia yeye atatuma uache hiyo dhambi vizuri yenyewe unajiona. Usijioni kuwa na dhambi. Nikupatie mfano kidogo. Mungu hapa anatuambia kwanza mu maandiko ya kwamba kama sisi hatuwezi taka vitu vibaya kwa watoto wetu, mara ngapi yeye kwetu? Nataka kuuliza sasa, mpendo unayenifuata kwa sasa, mtoto wako kama ulimpatia rules ama sheria ya kwamba leo usitoki hapa, na hiyo mtoto anatoka hapo, kweli njoo utazungumza na mtoto wako? Eske huyo mtoto anabaki kuwa mtoto wako? Na amefanya kosa, amefanya dhambi, maana amefanya kile kenye ulimkataza kufanya, eske hautazungumza naye? Kama ni kumpinire, labda utampinire, lakini utazungumza naye. Ama kwa sababu utaambia unajua kama unafanya kosa, na huwezi pinire mtu kwa limoja, hauwezi patia mtu punishment kwa limoja. Utazungumza naye kwanza. Unaambia unajua si nilikuambia hivi na hivi, haujui hivi na hivi, haujui ukienda hivi kisi nakwambia unatoka hapo unaweza gongwa na gari, unaweza kamata wabandia wanakia wanakupiga. Haujui ni vibaya. Unazungumza naye na njoo mtoto alifanya kosa mara ngapi sasa wewe juu nilifanya dhambi, Mungu hawezi nzungumza. Mungu haiko pale. Mungu yuko na haja kuzungumzia. Kwa sababu akikuzungumzia atakuwa anakuambia si unaona hii itakupeleka hukumuni. Hii itatuma unaingia mumoto. Hii utatuma unapata shida. Hii utatuma unateseka. Ni Mungu ndiye atakuzungumzia. Usijiogope ndugu yangu, usijiogope mimi njoo na dhambi sana. Mungu kama aliwahi kuzungumzia punda, anaweza kuzungumzia pia na wewe. Punda ni nyama ya bale ya Balamu na Baleki na Balaki, mnajua ile habari ya Balamu? Si mnajua hiyo story? Punda iliongea. Wewe na punda nani njo muhimu? Why hata kuzungumzia na wewe? Why? Kwa nini asikuzungumzia na wewe? Ni kusema acha kuangalia leo tofauti wako, niko hivi. Kitu najua Mungu, kitu nataka nikuambie ujue kwanza Mungu yuko tayari. Acha kwanza kujiona mimi siko kiroho sana. Wale wote mwenye aliokoka leo na mwenye anaokoka sasa niko nasema, na mwenye aliokoka miaka 20, nyinyi wote Mungu ninawahakikishia kama gisi isivyo, ukifata maelezo atakuzungumzia leo. Sikuambii kesho, sikuambia uende fanya kwanza maombi ya siku 3 ili Mungu aanze kuzungumzia. Sijakuambia uende kwanza ufanye maombi ya kufunga utoe sadaka ili Mungu akuzungumzie. Hapana. Ili baba yako akuzungumzie haitumi ulipe tike. Haiombi ulipe pesa ili baba yako akuzungumzie. Njoo kazi ya yeye kuwa baba. Ndio sababu yeye kuwa baba. Hakuombi chochote ili mzungumuze. Iko tayari. Acha kuona tofauti wako. Acha kuona mimi sijakomaa kiimani. Acha kuona mimi siwezi ongea. Unaweza, napenda kwanza ukuwe na hiyo utayari. Uone kwanza kwa upande wa Mungu hakuna shida yoyote. Wewe kuwa sasa tayari. Hivi ndio tunaweza surulisha sasa ile mashida ya kutuma hatuwezi. Na inabidi tuweze kwa sababu hatuwezi shindwa na kitu. Sasa tunaanza sasa kuleta dawa ya kamoja ka kitu kamoja baada ya kingine. Chapitre mzima ni dawa kwa pointi fulani. Chapitre nyingine ni dawa. Na ndio kila mwaka ukienda na pratique unaelewa hii, unaelewa, unajua utaona kutanisha kuna kwa vitu vinaenda nafunguka kwa maisha na unaona unaanza maisha mapya. Sitakwambia hapa kuna siku nyingine nitaleta ingine livre hapa kama sio Biblia. Biblia nitakuletea. Hakuna ingine maombi nitakwambia fanya hivi, uende uombe hivi, zunguruka hivi kwa nyumba, fanya zero ere njoo uombe, kamata maji zero ere njoo. Hakuna, nitakupa neno. Biblia inasema ili neno linatakasa, nitakupa neno na ili neno litakutakasa. Na kama ili neno litakutakasa na ili neno ndio litakusaidia. Ndio maana sasa nataka nikuambie mpendwa, ujue kwanza upande ya Mungu hakuna shida, na kuonesha mara ngapi yuko tayari. Kumbe kama mwakili yako ulikuwa unafikiria Mungu hayuko tayari, oh Mungu anioni, oh Mungu anisikii, oh Mungu anipendi, oh ninajaa uchafu, Mungu yuko tayari. Napenda siku ya leo msikie Mungu ndugu yangu.
Mungu yuko tayari. Please, nakuomba nisikilize. Tafadhali na nakuomba ndugu yangu, ujue Mungu yuko. Acha vile vingine vyo kwa akili yako kwa sasa, toa vile vingine yako ma difference yote, ila kusema oh, niko hivi Mungu, niko mchafu, sikomai muima. Toa yote ile, jua tu kama Mungu yuko tayari. Na leo utazungumuza na Baba aliyekuumba, utazungumuza na baba yako, ijapokuwa wewe ni mchafu waje, utazungumuza naye. Atakaye kusaidia utoke mbuchafu vilivyo ni Mungu peke yake. Hata kusaidia kwa sababu neno lake ndio nasoma, maana ni maneno si ni ujumbe wake, maana ni yeye ndio anakuzungumzia kupitia neno. Donc ili niache dhambi inabidi nizungumze na Mungu, hata kama ni kwa mahubiri, si ni kuzungumza na Mungu, si ni maandiko yake sana tuambia neno. Sasa sisi tunakia specifiquement kuongelea leo kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu. Biblia inasema ndani ya Job, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Kwa Kiswahili kusema Mungu anasema tantôt kwa namna nyingi. Mungu anasema kwa namna nyingi. Na kama Mungu anasema kwa namna nyingi, lakini leo sisi kwanza tunapenda kwa usikie hii sauti. Ndiyo anakuzungumzia kwa Biblia, anakuzungumzia katika ndoto, anazungumza katika vision. Ndio tutasoma pia katika vision, kuko kule kuruta pia vision. Sasa tutasoma mystère du regard, utaelewa mzuri sana hapo. Lakini kwanza leo tunaenda kwanza kwa kusikia, kwa sababu ni njia kubwa yenye Mungu anazungumza na njia kubwa sana ambayo anazungumza na mtu wake ni kusikia. Ni sawa sana wewe kwa nyumba, baba na mtoto, njia kubwa ya kuzungumza ni kusikia. Ni katika kusikia unasema na anajibu. Njia kubwa ambayo anazungumza na watoto ni katika kusema na kujibu. Ni hiyo, na ndio Mungu naye atuzungumzia sana. Tumeona hapa kwa ufunuo ya kwamba Mungu yuko tayari anagonga mlango. Shida ni upande wetu. Na kama ni upande wetu, sasa kitu kenye mimi nitawaomba ni kwamba tuangalie sasa, okay, tufanye nini? Ndio maana kwamba ya kitu ya kwanza, acha toa uoga maishani mwako. Na ninakuhakikishia katika mafundisho yetu tuko nasoma, kitu mmoja napenda nikuambie ni kwamba ujue silaha kubwa sana, ile ya kubwa sana, ile kubwa sana ya shetani ni woga. Na ya kumfuata ni mashaka, kwa sababu woga unaleta mashaka. Ndio silaha zake kubwa, ndio zinajivunishiaka na ndio zinapiga nao na kuteketeza Wakristo wengi ulimwenguni. Woga na mashaka. Sasa toa kwanza woga, toa mashaka, kuja tuongee na Mungu. Utaongea na Mungu ni kuhakikisha gisi kama gisi Mungu aishivyo. Alors, sasa kama kweli tutaongea na Mungu, sasa tutafanya aje? Tuone sasa, tuone nasogea polepole aje sasa tutaenda najikosoa ili tumsikie Mungu naye tusikie. Nakwambia leo utamsikia Mungu. Na labda Mungu ashawahi kuongelesha maisha yako, nakwambia sijui kama kuna mtu mwe Mungu ayawahi ongelesha, lakini hatujui. Tunakia kuonesha tu gisi ujue. Hata alikuwa mpagani, labda Mungu alikuwa kuongelesha. Haujui tu, tutakuongelea leo utaona. Tunasoma Wakorinto wa kwanza. Tunasoma Wakorinto wa kwanza 6:19. 6:19 Wakorinto wa kwanza inasema hivi, 19 inasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu, sorry, tunasoma 19 inasema hawa hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu. Biblia inasema hatujui kama sisi ni hekalu la Mungu, nyumba ya Mungu. Twende pole pole. Mimi nafundisha kaka logiquement, tusikwe tundaru hata tusikie tia uchawi Biblia. Biblia inatuambia hapa amujui ya kwamba nyinyi ni hekalu. Tunatafute kwa nini hekalu? Hekalu ni hekalu tu, haiko kiroho hekalu njo hekalu ni nyumba, ni nyumba ama kanisa ama nyumba yenye mtu anaishi. Ni kama mimi, hii mwili ni hekalu yangu, ninaishi ndani ya mwili. Mimi si mwili, ninaishi ndani ya hii mwili. Sasa Biblia inasema sisi ni hekalu la Mungu ambaye Roho Mtakatifu anaishi ndani mwetu. Oh, tunaanza kukosoa makosa. Ya kwanza, ule Mungu tuko namtafuta, ule Mungu unaenda kumilima, ule Mungu unapigia nduru kanisani, baba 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 baba. Ule Mungu unatoka hapo na voyage unaenda Afrika kutafuta ba prophet, unatoka hapo unaenda huko Australia huku na kule. Ule Mungu unaenda natafuta. Biblia kwambia wewe ndio hekalu yake. Wewe muwe ndio anaikala. Unaona kwa tunaanza enda sasa. Tunataka sasa uongee naye. Uishaenda kwa prophet, baisha kutilia mafuta, si akatala, si asema prophet ni wasema bongo, hapana, kwa sababu kuna wale wa Mungu na wengi pia wanatudanganya, hiyo ni kweli.
Lakini sasa mimi nataka wewe ukuwe profeti wa maisha yako. Hiyo ni kweli, utaona uko profeti wa maisha. It's very simple. Kwa sababu ni swali ya kujua nabii njo nani. Wandugu, tunahangaikaka kwa vitu ambavyo tuko navyo mikono. Katika mafundisho tutakuwa uko unateseka na vitu viko mu mikono yako. Nabii, wewe uko nabii wa maisha yako. Maisha yako wewe unaweza itabiria. Uko nabii wa maisha yako. Ndiyo kuna ba prophète majeur, hata Biblia kuna ba prophète majeur. Bale benye Mungu anaweza tumia juu ya kitu fulani, juu ya situation fulani, lakini kwanza wewe peke uko profeti kwa maisha yako. Na ukijua leo na utakuwa leo niko profeti wa maisha yangu, hata nikipewa ujumbe utaitia maandiko matakatifu na utaona ni kweli ama ni hapana, utajua huyu ametumwa ama amejituma peke yake. Hiyo utajua. Sasa Biblia inatuambia kwanza yule Mungu, ule Mungu ambaye tunaendaka na hangaikia huku na kule, si ndio hekalu lake. Unatoka hapo unapanda ndege unaenda Afrika. Niko natafuta Mungu kwa maombi fulani, bali niambia kuna maombi mweko moto saa hiyo Ontario iko moto, kwani wewe ndio unatiaka mo kibiriti kwe moto? Uko na temperature ya kupima moto. Oh, mchungaji fulani iko na moto, uko na temperature unaenda bapimo na washa hivyo naangalia huyu iko na moto na yuko na baridi. Tunahangaika bure tu. Oh, maombi fulani iko na moto, maombi fulani ndio kwa Mungu. Hapana, ule Mungu mwana tafuta kwa maombi, Biblia inasema ya kwamba wewe njoo hekalu lake. Ni kusema anaishi ndani mwako. Ama tukupatie verse nyingine uelewe vizuri. Hata tusome hiyo hiyo, tupande juu kidogo tu. Tusome tena Wakorinto wa kwanza 6:10 alors 17. Tulisoma 19 hivi tunapanda 17. Tusome 17 tusikie. 17 inasema hivi. Ni Wakorinto wa kwanza 6:17. 17 inasema hivi. 17 inasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Okay. Celui qui s'attache au Seigneur, il devient spirituellement un. Ndio Biblia inasema. Anayeungwa na Bwana wanakuwa roho moja naye. Okay. Ule Mungu mweko anatafuta, ukujiunga naye, ukifanya pacte, agano. Tumeagana na Kristo ya kwamba tutakuwa wake kupitia agano lake, kupitia ubatizo, kupitia kumkubali. Ulikubali neno la Kristo, ukaaga, ukakubali kwa moyo wako, mimi Kristo ndio anakuwa namba 1 kwa maisha. Umeagana na Kristo, umejiunga na Kristo. Biblia inasema wote wanayejiunga na Kristo wanakuwa roho moja naye. Wow. Ukijiunga na Mungu, maandiko ndio anasema, sio mimi ndugu yangu. Unapojiunga na Mungu unakuwa roho moja na Mungu. Sasa ule Mungu wako unatafuta naye anakuambia wewe naye mnakuwa roho moja. Manake wewe unakuwa Mungu, Mungu anakuwa wewe. Ndio pale Yesu anasema ndani ya Yohane 14, ukianza Yohane kwanza 14, 15, 10, ukisoma pale utasikia vizuri. Yesu yuko anambia mimi niko ndani yenu, nanyi mko ndani yangu. Mimi niko ndani ya Baba, Baba iko ndani yangu, kisha mimi ndani yenu na nyinyi ndani yangu. Ni kusema ule Mungu tunatafuta kwa ndani mwetu. Yohana anatuambia, isoma Yohane 14, suka ile tena na ile tena maandiko pale, sipendi kusoma maandiko, maandiko yako mingi, sipendi tuingie ingie mingi. Ukisoma niliwahi somea wiki iliyopita, niliwahi tena kusema juu ya Psalm. Mungu anatuita sisi ni wa Mungu. Ukisoma Yohane wanaikomalisha mzuri, Yohane wanakazaka hiyo verse. Yohane anasema ya kwamba Yesu kunaambia wakati yenye Yesu alikuwa anasema ya kwamba nimeona gisi Abrahamu alivyozaliwa. Wakataka mpiga majiwe. Yesu akawauliza, mnataka nipiga majiwe juu ya mema na watendea ama juu ya nini? Akasema tuwezi kupiga majiwe juu ya mema na tutendea, lakini tunataka kupiga majiwe kwa sababu kwa jifanya saa Mungu. Oh, Yesu akasema simeandikwa. Kwa verse zingine Yesu akasema mimi nimesema ya kwamba katika agano, anasema katika sheria yenu mimi nimesema ya kwamba ninyi ni Mungu, na verse hiyo haiwezi tenguka. Maana kutenguliwa haiwezi badilishwa, ya kwamba nyinyi ni Mungu. Na anasema ukishuka basi tunaitwa Mungu kwa sababu tumejaliwa kumpokea yeye Mungu maishani mwetu. Unaona hiyo kitu ndugu yangu? Ni kusema unaparapara unaenda huku na kule. Ule Mungu natafuta kwa maombi ya moto, ilitoka Ontario, ilitoka Winnipeg, ilitoka Etazini. Ule Mungu natafuta, Biblia inakwambia wewe njoo hekalu lake. Biblia inakwambia tena wewe kwa kuwa umemkubali, roho yako na roho ya Mungu vimejiunga, vinyakuwa roho moja.
Hii nafasi tutaiongea sana sasa tunafika la divinité dans l'homme, umungu ndani ya mtu. Tutaona mara ngapi mtu ni Mungu, tutaona mara ngapi mtu ni anapasha renye hapa. Tutafika mu divinité dans l'homme, ni mafundisho yako mbele. Umungu ndani ya mtu. Mara ngapi wewe mtu uko extraordinaire, hauko wa kawaida, ijapokuwa uko unateseka, unatiliwa mikono na kila mtu, unaenda maombi ya kila fasi, banakutia mafuta kila fasi. Haiyakuwa vibaya kutiliwa mafuta, me kila mafuta sasa, kila maombi utamaliza. Shida sio ile maombi mingi, mamafuta mingi, shida ni wewe ujue gisi unatatembea. Biblia inatuambia kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Biblia inatuambia tukimkubali Kristo tunakuwa naye kitu kimoja. Ni kusema mtu mwenye tuko natafuta tuzungumuze naye, tunakuwa naye kitu moja. Tunapata pointi. Tunaenda natoka kule mbali. Oh, hii unaenda ule Mungu unaenda kanisa, baba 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 baba, unaomba Mungu. Biblia inakwambia ule Mungu unaenda piga nduru kanisani yule. Wewe njoo hekalu lake. Unaona? Sasa donc sahi kazi inakuwa haja ambaye mtu yuko ndani mwangu nitaongea na.